Hakuna wakati ambao sisi tuna fitna zilizotukabili kama wakati tuliokuwa nao. Yaani hata masahaba kama watafufuka sasa hivi wakaja wakaishi na sisi zama hizi ambazo tunaishi nazo, itakuwa ni surprise kubwa sana kwao. Yaani wakiona hii mitandao, ma internet namna yalivyojaa takataka kule ndani, hakuna pahala pa kutia uso ukasalimika. Sahaba leo afufuliwe, alafu awe anafunga saumu kama hizi tunazofunga sisi, ingekuwaje? Yaani sahaba leo angekuwa anafungua TikTok, wakaingia kwenye internet, wakaingia kwenye malls hizo na miji mikubwa mikubwa kama vile Dubai na Marekani na kila pahala, wanatembea na wanaona haya mambo. Sio hivyo tu, hata Maka na Madina. Mmesikia sasa hivi huko katika ardhi ya Hijaz kuna disco, wanaitwa waimbaji mbalimbali wanakuja kuburudisha, mpaka karibu na miji ambayo kalala Bwana Mtume pale kazikwa Madina. Miji hii leo tunasikia kwamba wanaalikwa waimbaji. Wangekuwepo wakina Abi Huraira sasa hivi wanasikia kwamba kesho anakuja rapa fulani kutoka Marekani, amejaa tatuu humu mpaka mdomoni, anakuja kurap na kuimba katika mji unaochukua ardhi al-Haramain. Wangesikiaje? Wangeonaje mambo kama hayo? Zama zile zao ilikuwa mwanamke anasikia ujumbe wa Mtume, anaambiwa chukueni kiapo cha utii. Ni kipi kiapo cha utii? Ala alla yushrikna billah wala yasina Allah fi ma'ruf an yuti'na Allah wa rasula wala yasriqna wala yaznina. Aliposikia neno wala yaznin, wanawake wasizini, alipolisikia neno hilo kakamata uso wake kasema, wa hal tazni alhurra. Ujue huyo mwanamke si Muislamu, ndo anaingia sasa katika Uislamu, ameingia katika Uislamu juzi juzi, anasikia habari hii ya kwamba asizini mtu. Yeye hakujua zinaa wakati wa ujahilia wake. Ndani ya Uislamu anaelezwa, anasema kwani mwanamke huru anazini? Yaani Mtume unatukataza zinaa, kwani wanawake huru wanazini? Kweli mwanamke anaweza akajiuliza swala hilo leo zama za leo, eti mwanamke anauliza kwani mwanamke anazini? Alikuwa muungwana, imekuwa kama juice. Wa hal tazni alhurra, anauliza mwanamke hur anazini? Yani kwa wao ni mageni tena, katoka katika ujahilia, bado maji maji miguuni, anaingia katika Uislamu. Hakujua zinaa katika ujahilia, sikwambii katika Uislamu. Yani wanawake wa kijahilia hawazini, bado hawajapiga shahada, zinaa kwao ni mwiko, sikwambii wakiingia katika Uislamu. Ndo zama zetu hizi, kila unaona balaa zote utaona majina yake ya Kiislamu. Wanaume wanaojiuza, wanaochukua tabia za kike wakaingia mambo haya ya kila anayeulizwa jina Muislamu, vituko vyote tumeingia huko. Wangekuwepo sasa hivi hawa ndugu zetu waliokuwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad wakazisikia hizi habari, wangeshangaa sana. Bahati yao wao hawakuwepo katika asri ambayo sisi leo tupo. Fitanun ka qita'i llaili almuzlim, fitna juu ya fitna, tamuju amwaji albihar, zinakwenda mawimbi ya fitna.
Ambayo sisi tunaishi.